Huyu ni nani? Eh?
Hicho kinachokuvuruga na mimi kilinivuruga hivyo hivyo siku ya kwanza nilipokuona. Huyo ni mume wangu.
Mume wako?
Aha. Ni mume wangu.
Samahani, samahani, samahani sana dadangu. Sawa, ni mume wako, lakini sasa kwa nini yani anaitwa nani?
Anaitwa Fredi.
Fredi. Fredi.
Ya.
Samahani, samahani sana. Naomba nionane naye kama hutojali, kwa sababu nimechanganyikiwa sana kuhusiana na hii picha yake.
Unaweza kuonana naye, lakini mume wangu ni mgonjwa sana.
Ni mgonjwa?
Ndiyo, yupo hospitali na mnaweza mkaonana, lakini msiweze kuzungumza.
Sawa. Kwanza pole sana. Anasumbuliwa na nini?
Ni stori ndefu.
Sawa, mimi nimekuelewa dadangu, lakini naomba kama hutujali, naomba nikamuone macho kwa macho, nikamuone macho kwa macho, kama hutujali. Lakini
Sawa, nitakupeleka.
Ila mke wangu ujue mtu hatari sana yani. Ujue mtu hatari sana, mtu mbaya sana. Yaani jinsi ulivyonigeuzia geuzia yani. Ah, kwa kweli hapana. Yaani mpaka sasa siamini. Ah! Yaani mimi nikikuzumu, nikikuangalia sura yako nikiivuta, kitu ulichoenda kukifanya. Ah, wewe mwanamke unalana. Umelanika. Ah! Hivi umewezaje? Eh? Yaani kila nikikuangalia sikumalizi. Mama angu mzazi, kila nikikuangalia sikumalizi.
Ha?
Eh? Yaani umenifanyia vitu hivi juu, chini, chini, juu. Yaani kama mtu wamekachekechwa, utafikiri wanajeshi wamemchekecha mtu. Ndio kifanya wewe.
We.
Ah, wewe wakuishi naye kwa akili wewe. Unaanza kunitisha.
Mm.
Ha!
Mi tena.
Hmm.
Mm. Lakini baby, we.
Ehe.
Hey. Yaani mpaka tukafikia hapa pia nilitumia nguvu.
Eh.
Picha linaanza kwanza alivyoanza kumgeuka huyo mwalimu.
Mhm.
Ah, hutoweza kuamini.
Ah ah.
Kwanza mwalimu mkuu alinitulia mimacho, akanikazia, akaniambia hivi, Mariam, toa madaftari weka juu ya meza. We, mimi tena nikaingia nikatoa madaftari nikamwekea mezani.
Mhm.
Cheki sasa alivyowakagua. Uso ukamshuka, aanza kumumunya maneno, mbona naona anaandika kila kitu. Na mimi nikasema hapo hapo natia msumari. Baba niliwaigizia.
Niliwaitia. Ha, mimi sio mwigizaji lakini hiyo siku niliigiza. We, nikajitoa ufahamu. Ha, mbona aliingia kwenye mfumo wangu? We. Ha, nililia. Niulize sasa nililia nini?
Ah, wewe ulilia nini?
Oh.
Mimi najua hapo tu ulilia mdomo. Ila sasa nataka kile kilichokuliza wewe nini?
Hey. Bwana we. Kalia. Katunga pale pale. Nikampa kesi mwalimu Kimambo.
Ndio maana nakwambiaje? Wewe mwanamke msanii wewe. Kia Mungu takuwa ni makini na wewe. Soko lipo hiyo picha.
We.
Ila umefanya kitu cha hatari.
Hatari gani sasa?
Huyo mwalimu Kimambo. Yaani mimi sijajua mpaka sasa hivi. Huko aliko kaenda kujinyonga, kaenda kujitia kwenye shimo la choo, sijui kwenye shimo la taka, sijui ananing'inia kama popo. Sielewi. Hey, huo msala umemwekea, umempa msala.
Ha?
Eh.
Yaani we baby, badala hata unishukuru uniambie kweli Mariam hapo unanipenda, umenionyesha mapenzi ya dhati.
Ah.
Sasa wewe ulikuwa unataka nikutajie wewe?
Ah, we. Ah. Mimi yako. Ya mimi nakwambiaje? Lolote kama litatokea kwa mwalimu Kimambo kwa aliko. Kama watamteka, sijui watamfanya nini. Wamuue tu. Waliue tu. Lakini mimi na wewe tumefanikiwa kwenye hili. Kwenye hili tumefanikiwa. Lakini sasa chingine ninachojiuliza, ninachokuona mtoto ni mwamba. Mwamba fai.
Ndiyo.
Hizi notes ulifanyaje fanyaje mke wangu, niambie ukweli. Maana mwalimu wangu kashakagua usema. Imekuwaje kwenye notes?
We. Ah, tena hapo hapo baby kwenye hiyo notes. We, hatari. Ah, shoga yangu madaftari ndo hapa nishakuandikia, nimebaki daftari la English tu bado kidogo. Ha, nimalizie. Wewe, la English hujamalizia? Eh, bado kidogo jamani. Hii kwa nini? Mwenzako nilichoka. Ungemalizia, ujue mimi napenda kabisa huo.
Mimi nishamaliza.
Ukiambia
Nishakuandikia kwa huko nyuma.
Ah, umeniweka huko nyuma.
Kwa mwalimu akija hapo umwambie tu notes zingine nimeandika huko nyuma, hata sikuchanganya.
Eh, bora tu umemaliza maana nilikuwa nawaza sana kuhusu huyu Sakimambo.
Sasa namjua.
Hey. Ila asanteni jamani, mmeweza tena, mmeweza kweli.
Ah, shoga yangu hata usijali.
Ya, jitahidi jamani uandike. Si unajua tena mimi kesho mtu ndo mtaniona shule. Leo nilikuwa sana.
Asante shoga yangu. Wafanya shapata kila cha kunywa soda hapa.
Chapoze.
Haya, kwa heri. Tumwage huyu shoga. Bye.
Haya. Jamani asante, siku nyingine tena.
Haya, sawa.
Haya, sisi tunaenda. Kwa
Ah! Awe kiboko wewe. Wewe hapana. Unajua kuigiza wewe. Ah! Hilo unajua mimi sikutegemea kabisa. Kwanza mimi tajua nikajua tayari nimeshapotea. Kwa hiyo ina maana wewe rafiki yako ndo anakuandikia hizo notes.
Oh. Tena nikiwa nakujaga hapa kwako, unavyoona tunalala tunaamka, ukawa ukijua shule anaifanya yeye.
Ai.
Eh, oh. Alafu mbona ishu ndogo sana hiyo baby kwangu.
Awe.
Ah, mimi na michezo mibaya.
Nyie wanawake nyie kukaa na nyie kwa makini nyie. Ndio maana tunaambiwa wanawake ishi nao kwa akili.
Na ndio maana nikakwambia mimi ndo Mariam.
Ah, wewe ni Bi Mariam.
Mwingine photocopy.
Yaani usiseme tu Mariam, wewe ni Bi Mariam. Wewe ni Bi Mariam umegawanyika pande hizi. Wewe ni Bi Mariam mamake na Yesu, na wewe ni Bi Mariam mke wa Mtume Muhammad. Hey.
Sasa sikia ngoja.
Yaani uko pande hizi, sio sikiliza. Uko pande mbili.
Ndio ukae ukijua sasa.
Mama, nakwambieje, nimepata mimi.
Una bebi wa hatari.
Sijapatikana. Oh.
Mwalimu Kimambo, unajua hili swala mimi linanishangaza sana. Mwalimu Kimambo, nimekuita hapa, nataka tuzungumze kirafiki. Yaani tuachane na ule uongozi. Nataka tuongee kama kaka na dada. Yaani mtu na rafiki yake. Nahitaji kujua kuna nini kati yako wewe na huyo binti Maria.
Mkuu, hakuna kitu chochote kile kinachoendelea baina yangu mimi na Mariam, na uhusiano uliopo ni uhusiano wa kitaaluma na si vinginevyo. Mkuu, kiukweli hii imenivuruga sana, yaani imenivuruga mno, yaani sielewi nini cha kufanya. Hapa nilipo kichwa kinaniuma mkuu.
Hivi nikuulize Mariam, kwa nini umeamua kumsingizia Mwalimu Kimambo hali ya kuwa hahusiki hata kidogo?
He? Mama, hivi unadhani mimi ningeweza kumtaja Chamwitu? Mimi siwezi kumtaja Chamwitu wangu akaingia kwa matatizo. Aku siwezi.
Haya basi, umeshamuingiza mwalimu wa watu, Mwalimu Kimambo, kwenye matatizo. Baba yako anachukua hatua za kisheria, na jambo ambalo ni hatari sana.
Unajua nimekuita hapa tuzungumze ili nijue ni jinsi gani ya kukusaidia. Maana hili swala limesha kuwa kubwa. Kama unavyojua mzazi wa Mariam alivyokuwa mkali na amelishikia kidedea hili swala. Na ndio maana nataka uniambie ukweli. Mwalimu Kimambo, unataka kupoteza kazi yako?
Hapana mkuu, wewe mwenyewe unaelewa, na watu wengi sana wananitegemea huko nyuma. Nina mzigo mzito sana mabegani nimeubeba. Sasa leo hii nikikosa kazi hii, nikipoteza kibarua changu, nitasaidia vipi ndugu zangu na familia?
Kwa hiyo unataka kuniambia hakuona walimu wote hapa, amekuona wewe tu? Okay, anyway, nilikuita hapa kwa lengo la kutaka kujua ukweli ili nijue na kusaidiaje. Ila kwa kuwa mwenyewe umekataa, wewe nenda kaendelee na kazi zako. Ila mimi nitaendelea kulifuatilia hili swala mpaka nione mwisho wake.
Sawa mkuu.
Zitajulikana mbichi na mbivu.
Sawa mkuu.
Huu mwiba ulionichoma unifanya nashindwa hata kutembea.
He? Mama, hii vita ni ya kwangu mimi na nitaimaliza mimi mwenyewe
Eh?
kama ulivyonisikia. Na tena mama, kama una stori nyingine kabisa usiniambie kuhusu hizo mambo. Sitaki.
Pole sana.
Asante. Naweza kuacha kwa muda kidogo, muangalie vizuri.
Sawa, nashukuru.
Mie samaki baharini, chozi langu bure tu kwa maji la teketea. Mapenzi ya nini? Maumivu moyoni, ganzi na nteketeza. Huu mwiba ulionichoma unifanya nashindwa hata kutembea. Ni giza kila kona niendako,